Huwezi ukaleta muuaji, kwa sababu ukitaka waridhiane ni labda mtafute yule rafiki, yule trafiki aliyebeba bunduki, atuonyeshe mtu aliyemuua, mfufue, wazungumze. Sio ulikuwa unakaa huko unafanya uzinzi tu, umekaa huko umezubaa, mlevi baa, unataka kuja kukaa uridhiane wakati watu wamepoteza maisha. Wafufue waliokufa waje wazungumze, si ndio unatakiwa kuja kuridhiana? Ndio maana tunasema lazima tuanze na ukweli, haki na uwajibikaji. Ukweli utusaidie kujua nini kilijiri, nani alifanya, kwa nini alifanya, nani alitoa agizo, kuna madhara gani ya kimwili, ya kisaikolojia, ya kiuchumi. Baada ya hapo ndo tunaenda hatua ya pili, haki. Ni haki zipi zilizopoteza? Haki za uhai, haki za kumiliki mali, haki za ulinzi wa maisha, haki gani? Alafu what form of accountability do we want? Ukishamaliza hizi hatua tatu, ndio unakuja kwenye reconciliation. Kuzungumzia reconciliation sasa, kabla ya hizo hatua ni kujitawaza kabla hujajisaidia. Na yaani napenda kutoa mifano ambayo ili uelewe picha kabisa, yani ya kikanuni kwa tatizo. Maridhiano sio neno fulani hivi linalosimama kama lenye miujiza ndani yake. Maridhiano ni process, na process hii inaanza na ukweli, haki na uwajibikaji. Kwa hiyo niwaambie kwamba kuzungumzia maridhiano sasa ni kukojolea makaburi ya wapendwa wetu na kutemea makohozi, kukebei vifo vyao. Lazima tupate accountability kwa kila kifo, kwa kila uhai uliopotezwa, kwa kila kiungo cha binadamu mwenzetu na Mtanganyika mwenzetu kilichopotea, lazima kihesabiwe, lazima kifidiwe, lazima kuwepo na uwajibikaji. Tukishamaliza ndio uponaji unaanza. Na maridhiano sio maridhiano. Mtu akizungumza maridhiano, jua huyo ni bwege, hajui chochote. Hapo hautoki kwenye maridhiano, kwa sababu utaridhiana na nani? Kwa sababu uliyemuumiza tayari hayupo. Hatua inayofuata kuonyesha maridhiano ndio hiyo, unakwenda kuleta katiba ya kweli itakayozuia uharamia huu. Ndio utaenda kufanya marekebisho ya sheria yaendane na katiba iliyorekebishwa. Ndipo tutakapokuwa na tume ya uchaguzi ya watu wazima wenye uadilifu, sio wazee wa 97%. Yani, kwa hiyo kuna mambo ya kufanya. Yani mtu ukinipa labda nizungumze, siku hizi wanajizuia sana kuzungumza sababu nina hasira wakati fulani.